Na hata nyuso zao zinaonyesha kwamba waandishi wa habari wako ndani ya mioyo yao. Tukasema tuwakabidhi, lakini la pili tukasema tuwakabidhi watu ambao wana uzoefu wa ndani na nje ya nchi yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana. Najua kama alivyosema ndugu Tido, mna kazi zingine mnafanya, kazi za kwenu wenyewe kwenye maeneo yenu ya kazi, lakini mmeamua kukubali kuspare time kuifanya hii kazi ya ziada. Niwahakikishieni sisi kama serikali tunatambua uamuzi wenu wa kukubali kazi hii, tunathamini, lakini it's a noble job, itakwenda kufanya mageuzi makubwa kwenye sekta yetu ya habari. Na kama nilivyosema, natambua pia kazi nzuri iliyofanywa na wataalamu, ndugu Katunzi na wenzako wamefanya kazi nzuri sana ya kuisaidia kamati kufanya jambo ambalo litakuwa la faida kwa nchi. Lakini ndugu Mhando amesema hapa jambo hili linasubiriwa na dunia. Dunia sasa imeanza kuangalia Tanzania kwamba Tanzania inafanya jambo ambalo linaweza likatumika sio tu Tanzania, likatumika hata nje ya mipaka yetu kuleta mabadiliko kwenye sekta ya habari. Na hii ni kwa sababu tunatambua umuhimu wa sekta ya habari katika maendeleo ya nchi yetu, lakini na maendeleo ya jamii yetu kwa ujumla wake. La pili, kamati imefanya kazi nzuri so far, wamenipa taarifa ya walichokifanya na niwashukuru kwa kazi hiyo, lakini nimshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuipa nguvu kamati hii. Ametoka hadharani na kama alivyosema mwenyekiti, amesema kamati isirash, kwa sababu sisi serikalini tunategemea sana matokeo ya kazi itakayofanywa na kamati hii katika kutengeneza mifumo itakayobadilisha tasnia ya habari. Juzi bungeni nilisema tasnia ya habari na changamoto zake haziwezi kumalizwa na matamko ya kisiasa. Zitamalizwa kwa kutengeneza mifumo. Mifumo inatengenezwa kwa tafiti. Mifumo inatengenezwa kwa kuhusisha mawazo ya watu wengi. Ndio maana tumeipa kamati kazi hiyo. Sasa kama walivyoripoti, inaonekana mwanzoni nitoa miezi mitatu tukadhani kazi itakuwa ndogo, lakini kazi imekuwa kubwa. Na kwa ramani walioichora, hata hiyo miezi 6 walioomba inaweza kuwa kidogo, lakini nimewaomba kwamba kwa sababu ya namna jambo lenyewe linavyosubiriwa, basi wakimbizane, wajibane, wa sacrifice kidogo ili kazi hii by November iwe imekwisha. Kwa baada ya kupata ripoti tumekubaliana nao kwamba tuwape hiyo miezi 6 badala ya ile mitatu ya mwanzo ili wakamilishe hii kazi ambayo wameshaianza. Wito wangu kwa wanahabari na wadau wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanaguswa na kazi za habari, tutoe ushirikiano kwa kamati hii, kwa sababu hawa tumewapa kama wawakilishi wetu, lakini kwa kweli hili jambo ni la kwetu wanahabari, ni la kwetu wa Tanzania. Hili ni jambo ambalo linaweza kuiweka nchi yetu kwenye ramani nzuri sana duniani. Kwa hiyo tuwape ushirikiano wa kutosha ili taarifa zozote wanazozitafuta, ushauri ambao tunadhani tunaweza kuwapa, na bahati nzuri wana secretariat nzuri, milango yao iko wazi, tuwape ushirikiano wa kutosha ili wakamilishe kazi hii, ili kazi hii iwe na heshima inayostahili. Kwa taarifa niliyopewa nimeridhika kwamba wamejipanga vizuri, na ndio maana nimekubaliana tuwaongezee muda, lakini nimekuja kwenu kuwaomba wanahabari na wadau wengine kuwapa ushirikiano wa kutosha ili wakamilishe kazi hii. Na kama alivyosema ndugu Tido Mhando, shughuli zingine zinaendelea. Mchakato wa mabadiliko ya sheria ya huduma za habari inaendelea, imeshapangiwa tarehe bungeni. Na mchakato wa sera unaendelea na michakato mingine yote inaendelea. Taarifa ya kamati hii itakapokamilika, kama kutakuwa na haja ya kwenda kupitia tena sheria na taratibu na kanuni zetu na sera zetu, tutakwenda kufanya tena. Hakuna ziada mbaya, lakini sheria hizi ziendelee, tuendelee na michakato hii mingine, na wakati huo kamati hii ikiendelea na kazi yake. Nadhani kwa haya inatosha. Sasa kama yako maswali.
Mimi na mwenyekiti tutayajibu, lakini kwa kweli kwa heshima kubwa nawashukuruni sana kamati, nawashukuruni sana wataalamu, namshukuru sana Rais kwa kuipa uzito wa kutosha kamati hii na kazi hii inayofanyika, na nipo hapa kuwatakia kila laheri kamati. Asanteni kwa utayari wenu na nawatakia kazi njema. Sasa kama yako maswali tujibu.
Yametoa mwangaza mkubwa na mabadiliko makubwa sana katika sekta hii kubwa na muhimu nchini Tanzania. Kwa hiyo ndugu waziri, pamoja na kwamba tunatoa mrejesho huo, lakini tumeona pia ni nafasi nzuri ya kuweza kuwaelezea wadau mbalimbali ambao wanahusika na wamekuwa wakisubiri kwa hamu kuweza kufahamu ni nini ambacho kimefanyika tangu pale ulipoteua kuweza kutupa kazi hii kubwa. Ya sisi kwetu, kama tulivyokuwa tumekueleza wakati ule kwamba tumekubali kuchukua mzigo huu, na tunajua kwamba huenda kulikuwa na waandishi wa habari wengine ambao walikuwa na wasiwasi wa kuona, je, sisi wengi wetu tukiwa na watendaji, mzigo karibu ulipokuwa tutambulisha wote tu watu ambao tuna shughuli mbalimbali na uongozi katika vyombo vyetu vya habari, kwamba labda wana wasiwasi waandishi wa habari wenzetu kwamba mbona mmewachukua watu ambao haya mambo kwa njia moja au nyingine labda hawayahusu, yanatuhusu sana. Na kwa kuwa yanatuhusu sana, iwe kwa sababu ya historia zetu au iwe kwa sababu ya kazi ambayo tunayo hivi sasa, tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunafanikisha. Kama waandishi wa habari, tunadhani kwamba jambo hili ambalo Mheshimiwa Waziri ulilifanya ilikuwa ni vizuri lifanywe na wanaohusika, na sisi tuwahusika. Na kwa kuwa tunahusika, tumehakikisha kwamba tutalichukua, Waswahili wanasema tutalivalia njuga, na tumelivalia njuga kwa kweli kweli. Mathalan, habari za kwamba tulikuwa tunahitajika Dodoma karibu wote tulipewa jana jioni, lakini wote tumefika. Tumepambana kuhakikisha kwamba tumekuja tukutane na Mheshimiwa Waziri, lakini vile vile tuweze kuzungumza na ninyi waandishi wa habari. Sasa tumekuwa tukifanya nini hasa katika kipindi cha karibu miezi mitatu iliyopita kufuatana na kalenda ambayo tulikuwa tumepewa na Mheshimiwa Waziri tuweze kukamilisha? Tulikuwa tumejipanga kuweza kuhakikisha kwamba tunakuja kukutana na waandishi wa habari kutokana na zile hadidu za rejea 4 ambazo tulikuwa tumepewa. Lakini vile vile miongoni mwetu tukaona ni vizuri tuwawakilishe wataalamu wenye uwezo wa mambo ya kiuchumi na vile vile ambao wanaweza kuzingatia maendeleo ya sekta mbalimbali nyinginezo zinazohuiana na kile ambacho tunakifanya sisi waandishi wa habari. Na kwa bahati nzuri wataalamu hawa wakiwepo wengine kutoka chuo kikuu na wengine kutoka TCRA wameweza kutupatia taarifa na utafiti na research nzuri ambazo wamezifanya, ambazo baadaye tulikuja kugundua kwamba kwa kweli kazi hii ni kubwa. Endapo kweli tunataka kufanikisha jambo hili, halitataka tukuliangalia kwa upeo wa juu, lakini ni vizuri tuingie ndani tuweze kufanikisha yale yote ambayo tunadhani hatimaye matokeo yake yataweza kuboresha na kuifanya fani yetu kuwa na mafanikio makubwa. Swala zima la uchumi haliishii tu kwenye hali ya mishahara ya wafanyikazi, lakini vile vile mambo mengine mengi ya je, vipi vyombo vyetu vya habari vinaweza kuboresha na kupata mafanikio ya kuweza kufanya vizuri kwa kupata mapato yanayostahili. Bila ya mapato yanayoweza kupatikana, haitawezekana hata kuweza kufanikia ile ndoto kubwa ya kusema kwamba wafanyikazi au waandishi wa habari wanaweza kufaidika kwa kiasi gani. Kwa hiyo research ambayo imetolewa kwa kweli ni kubwa na imekwenda ndani sana kuweza kuangalia vyombo sivyo hapa nyumbani tu peke yake, lakini vile vile hata maeneo mengine ya nchi nyingine za jirani na kwingineko duniani. Sasa tumeona kwamba baada ya kupata hii dodoso, na kwa bahati nzuri hivi karibuni pia zikatoka kauli mbalimbali, mojawapo ikiwa kutoka kwa ngazi ya juu kabisa kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe wakati akizungumzia swala hili la kamati hii, akatuasa kwamba tusichukue kwa pupa na tusiende kwa haraka haraka, kwa sababu yeye mwenyewe anasubiri na anataka kwa kweli aweze kufanya kazi baada ya sisi kuwapatia ushauri. Akasema tujaribu kufanya utafiti unaostahili na tuende tutakapo present to present document ambayo itakuwa imejaa na ambayo kweli itaweza kutekelezwa na serikali. Dhamira ya juu sana ya serikali ya kutaka kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika kwa kuzingatia hali halisi ya nchi yetu.
Na vile vile hili likazungumzwa vizuri tu hivi juzi juzi wakati Mheshimiwa Waziri ulipokuwa unawasilisha bajeti yako bungeni, na wao wakachukua kwamba ndio wanasubiri ripoti ya kwetu, lakini pia tuifanye kwa uadilifu na tuifanye kwa professional, tutumie weledi kuhakikisha kwamba tunawasilisha kitu kizito. Mheshimiwa Waziri mwenyewe umeonyesha kwamba hiyo hali ndivyo itakavyowezekana. Asubuhi hii tulipokutana kwa pamoja, wataalamu wameweza kuonyesha hasa ni njia gani ambazo tunategemea kuzifuata ili kuhakikisha kwamba hii kazi tunaikamilisha, na umeafiki hivyo. Na sisi tuseme sasa hivi tupo tayari kabisa kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Waandishi wa habari tumekubaliana kwamba sasa baada ya kufuata zile mwongozo ambao umetolewa na wataalamu, tutaweza kuwasilisha kazi hii kubwa kwa kipindi cha miezi 6 ijayo. Ifikapo mwezi Novemba tutakuwa tumeikamilisha, na sisi na wenzangu tunataka kusema mbele yenu kwamba tupo tayari kukamilisha na tayari tunafahamu wapi ambapo tunaweza kuanzia na wapi tunaweza kumalizia. Msaada na guidance yote ambayo tumepewa kutoka kwa waziri, kwa serikalini na kwingineko inatuonesha wazi kwamba tayari tumepewa silaha ambazo zitatuwezesha kuweza kukamilisha kazi hii bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutuelewa, na vile vile tungependa utuwasilishie ahadi yetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tupo tayari na tuna uhakika itakapofika mwezi Novemba tutaweza kuwasilisha kitu ambacho kitakuwa ni mwongozo mzuri tu kwa taifa letu, tuweze kubadilisha hali nzima ya matatizo haya ambayo tunayakabili. Ni kweli kwamba ni matatizo yapo sehemu nyingi duniani, lakini inategemeana ni wapi ni wapi. Tayari serikali yetu imeonyesha wazi kwamba tayari kuweza kutupa nguvu inayostahili na tufanikishe kazi nzima na kuondoa wasiwasi huu ambao umekuwa sasa umetanda na unaonekana kama ni hali ya kawaida sana katika maisha ya waandishi wa habari. Inasikitisha kwa kuta kwamba waandishi wa habari wanaweza kuishi kwa kuombaomba, wasiwe na kufahamu kesho itakuwaje, kwa kutegemea bahasha ambazo zitabidi wapewe ili waweze kufanya kazi, kitu ambacho kinatutoa nje kabisa katika uadilifu wa uandishi wa habari ambao wote tunaofahamu. Wakati umefika, tunadhani Mheshimiwa Waziri, kwa kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda, na tunafurahi kwamba hili nalifahamu ilikuwa ni ndoto yako. Mwenyewe umesema ulipowaza na kuona hali halisi ya matatizo ambayo waandishi wa habari, uliwaza utaanzia wapi, uliona kwamba ni kitu kigumu labda kuweza kutekelezwa, lakini sasa hivi kimepokelewa kwa nia njema, na sisi umetukabidhi jukumu hili, tunakuahidi ya kwamba tutaweza kukamilisha kwa hali ambayo matokeo yake yatakuwa ya manufaa kwa nchi na kwa jamii nyingine kwa ujumla. Tumepata tetesi kwamba hata wenzetu majirani hivi sasa wamekaa na wameweka masikio yao tayari kusikiliza nini kitatoka katika hiki ambacho umetukabidhi. Kwa hiyo si kitu tu cha kwetu peke yetu, ni jambo ambalo wengine wanalisubiri, na ni vizuri jumuiya ya kimataifa pia hatimaye ikaweza kugundua kwamba tunaweza kuwa na ari iliyojaa kikamilifu ya kukamilisha kitu ambacho kitaonekana kwamba ni cha maendeleo na cha faida kwa jamii yetu kwa ujumla wake. Ule wasiwasi uliopo, na nadhani itakwenda vizuri sana, kwa sababu nafahamu kwamba hivi karibuni sheria ya habari ambayo nayo imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu nayo inakuja. Tunadhani ni vizuri iendelee, wakati ambapo haya mengine ambayo yanaweza yakaonekana yakawa sehemu, bila shaka utatafutia nafasi ya kuweza kuyatumbukiza wakati huo, ili yote mambo yetu yaweze kwenda kwa pamoja, na hatimaye waandishi wa habari wa Tanzania waweze kufahamu kwamba kazi yao si kazi tu ya kubabaisha, bali ni kazi yenye thamani na kazi inayoaminika na kukubalika kama vile ambavyo kazi nyingine zilivyo katika jamii yetu. Ni hayo tu waandishi wa habari kwa kweli. Nimkaribishe Mheshimiwa Waziri hivi sasa aje kuzungumza na ninyi, na labda baadaye kama mtakuwa na maswali yote tutakuwa tayari kuweza kuyajibu.